No tuthiĩte wega. Tuko na Mheshimiwa Dominic anasimama Mathira, pigieni makofi. Mheshimiwa Getheji Tropical anasimama Mathira, pigie makofi. Tuko na Collins Mwangi anasimama Kandara, pigie makofi. Tuko na Engineer Mwas anataka kupinga Nyutu kama senator. Hii kijana. Wewe mpambane, mtakutana kwa nomination. Itakuwa free and fair. Tuko na Honorable Gichuki Mugambi, the former MP for Othaya, ako hapa. Tuko na Dr. Chada anasimama pale Kuria. Let me say just two things ndio tusaidie kanisa alafu tuende kwa mkutano ya hadhara. One, I heard Senator Wambua saying that William Ruto has not commented about the attack on the ACK Witima Church on Sunday. He has not commented and he will not comment because he is the one who organized that attack with Kipchumba Murkomen and DIG Langat. So kama unangojea Ruto aongee hiyo maneno, hataongea, yeye ndiye mwenye kutumana. And that attack was an assassination attempt by government. Na tunashangaa, niliuliza Kanja on his face, wewe ndio mkuu ya polisi, polisi ndio walipiga kanisa, unasema tunataka to report. How do you report police to the police? How do you do it? There is a squad, a killer squad called Sierra of 12 people, iko hapo Nairobi under the regional commander wa Nairobi anaitwa Collins Seda. Ndio walitoka Nairobi wakakuja hapo Mathira, Kamunyaka, wakakula breakfast hapo kwa MP, wakakuja kuua sisi kanisani na kuumiza kina mama. So we are saying hiyo watu kama mtawashika mwashike, kama hamtaki pia ni sawa. But we have said that enough is enough and people of Kenya cannot be intimidated anymore. So Reverend, thank you very much for that message, imetusaidia. Mimi nataka ni confirm sisi katika DCP we are committed to the alternative government as Mheshimiwa Kalonzo has said, na sisi will make whatever sacrifices possible to make sure we have one candidate to face William Ruto. Or we would like to correct, I saw another lady alikuwa amejificha hapa kwangu, akajificha Jubilee akiwa pale Kisii, akisema ya kwamba ati watu ya mlima hawana haja na kiti ya urais. Hatukuwa tumetuma yeye. Martha Karua is a candidate, I am a candidate. So kama mlikuwa mmemtuma huyo mama, alisema oh, huko mlimani hatutaki kiti chochote. Mlikuwa mmemtuma. Sisi tunataka kiti ya rais.
Formula favors you, you will get the entire vote from the mountain. Dr. Matiang'i, if this formula favors you, you get the whole vote. The same with my sister, the same with Eugene. Kama itakuwa ni Riggy G, nitapata yote. This vote will not be divided. Na hapa kazi tumemaliza. Mwende mfanye kazi pahali ingine. Kazi imeisha hapa, haijaisha. There is no thing remaining here. We are just waiting for the day. In fact, our issue is only one, which we shall deal with with Mother and JB. Registration of voters inaanza 29th of March. Nataka kuomba wazazi wote, make sure mtoto wako kama amefikisha 18 years, hiyo registration inaletwa kwa polling station. Go and register as a voter. Make sure all our children 18 and above, they register as voters. The next thing we shall work with is voter turnout. Kumira gwekare? Kumira? Thuraku? Hiyo tu. And we know what to do at the right time. There is a way hapa tuna communicate, tuna mambo yetu hapa, Waziri Matiang'i. There is a way this Kikuyu nation tunaongeaga usiku. Unajua Nyachae alimwambia Moi, akamwambia hii Wakikuyu nimekuwa PC for 10 years hapa. Wakikubali kitu wamekubali,